Lakini kwangu mimi kulikuwa na professional wa kweli ambao nyie wote wa Tanzania mnajua SAMATTA alikuwa na kila sababu ya kushinda. Hata kocha wake ni kocha ambaye anajua nini anakifanya. Japo kwamba Minziro anatambua, lakini mimi nasema kwa timu yangu na jinsi nilivyoitengeneza, nilijua nitashinda mchezo. Kwa hiyo nashukuru tumeshinda na nimeprove kwamba SAMATTA professional wa kweli, na huku kuna wachezaji wazuri zaidi.
Muongelee kidogo Alikiba.
Alikiba mchezaji mzuri sana. Mimi binafsi katika timu yangu zote siku zote namwambia nataka nimsajili, kama hawezi kuja kule mkoani, lakini tukija hapa aje kucheza. Ana uwezo mkubwa sana. Yaani Alikiba ana uwezo kuliko wachezaji wengi wanaopewa pesa kwenye vilabu vya Simba na Yanga. I'm telling you. Kabisa kabisa. Isipokuwa tu nchi yetu ndio iko hivyo, watu hawataki kujua nani ana uwezo, tunafuata majina, labda kuna sababu zao ndio hivyo. Lakini Kiba kama anatengenezwa, hakuna mtu ambaye anaweza akasema Kiba sio mchezaji.
Bonge la mchezaji.
Na nikwambie tu kwa uwezo wa Kiba, kama anacheza katika ligi hii, mwaka wake mmoja tu anacheza professional. Kabisa kabisa kabisa.
Unaamini kwamba Alikiba anaweza kucheza nje ya Tanzania?
Sasa mimi mwalimu bora ujue, wewe unaongea na kocha mkubwa katika nchi hii. Nakwambia Kiba ni mchezaji mzuri. Amini hivyo.